Ndoa iwe ya baraka, iwe ya amani.
Asante sana ndugu, nashukuru Mungu kuona mtoto wangu ametufikisha kwa muda huu na ametutoa aibu, amekusanya jamaa kutoka huku na huku, hadi shangazi zake wamefika, kaka yake kutoka Amerika amefika, pia na wengine wamefika, wapo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametutoa aibu, na hapa tumepofikia, na sisi tutamuonesha, tutamuunga mkono kwa hii aibu aliyotutoa. Asante sana, sina mengi ya kusema. Mungu ambariki kule aendako, azae mapacha, azae watoto, ajenge familia yake. Ndiyo ninaye baraka nayempatia mwanangu Furaha hiyo. Asante sana.
Ya kwa majina naitwa Christophe na Mkwaya, ya kama vile baba mzazi wa Furaha, binamu wa baba yake ya Furaha mwenye hiko hapa Cape Town, na huyu ni binamu yangu, ndo baba yake ya Furaha mzazi, na ndo mwenye ametoka Tanzania kwa kusema kwamba kama anataka kuwasilisha kwa hii marriage. Bo Furaha ni binti wangu, mimi ndo nimempokea hapa tangu amefika hapa South Africa na hapa Cape Town, na kipindi tumeikala na yeye kabisa, tulikala muda mrefu wa kutosha ya, na hivi alipata mchumba wake ya Mungu amsaidie na ajenge unyumba wake, azae baba mama, na kwa wakati yote tumekala naye tunamshukuru na tunamwangia mibaraka mingi sana, na isiishie pale. Tunaendelea tu kuwa wazazi wake wakati wa shida na wakati wa raha. Asante sana. Ya nasema tena kama vile mimi mzazi ya kipindi nimemlea mwa hii muda yote ya kweli, nampatia ushauri wa kila siku na mchana kama vile baba na mtoto, na ni mtu binti mwenye alikuwa anaisikia, na saa kweli aliangukia mfamilia ya Pasteur ya tulivyofurahi, na tukasema maadhibisho ambayo tunajua tulienda tunampatia, na hiyo kweli itamsaidia kwenye future yake. Bo, katika hii ulimwengu mtu anaweza kabadilika, ndiyo, lakini kwa gisi nilienda na mukazisha aende kuwa mke wa nyumba, aende jenga kwa amheshimie bwana yake, amheshimie ba mkwe, amheshimie mama mkwe, aheshimie hiyo jamaa yote kama gisi vile alikuwa anatuheshimia na sisi hapa, aendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu ambariki. Ya, asante.
Mwanangu Furaha, nakubariki kuanzia sasa, unapokwenda huko upate baba, upate mama, hata uzao wako wa kwanza ninatamani uzae hata mapacha. Ikisha.
Mungu akutangulie, tuko pamoja. Asante sana.
Mungu awabariki. Tunawatakia maisha mazuri ya ndoa, iwe ya baraka, iwe ya amani, ya mzae baba, mzae mama. Tunawabariki baraka zote katika ulimwengu wa roho na hata kimwili pia. Mtembee na Mungu, muishi na Mungu, mpatie Mungu nafasi ya kwanza maisha yenu. Ya mkiwa na Mungu mtafanikisha. Yeye ndo vyote. Tunawabariki kutoka moyoni mwetu. Mimi kama mzazi wenu na waruhusu mwende muanze maisha mapya yenye furaha katika ndoa yenu. Ya na kila chochote mtakigusa Mungu akifanikisha. Mwende na amani ya Kristo na muishi na amani ya Kristo na furaha ya Kristo iwe juu yenu. Tuko pamoja, hata kama mnakuwa mndoa, tutaendelea kuwasiliana. Mungu awabariki.
Kele kele. Umependeza mwanangu, umependeza.
Beauté lokola diamant, sourire na yo courant, na démarche ya ba mannequin, regard lumineux comme la tour Eiffel la nuit. Je ne pouvais pas résister, nakweyaki tapai te. Nzoka ezalaki signature na nga na casting ya film na yo. Fiction na réalité ekomi ose dispute, okomisinga figurant rôle yango compliqué. Par amour pour toi ifalaki na supporter, na espoir scénario ezalaki pour un temps. Ah, eh. Nandimi nabima mabe ke nakoma sacrifié na love ya réseaux sociaux. Nandimi nabima perdant, naboyi kovivre illusion na place ya réalité. Nandimi nabima mabe ke nakoma sacrifié na love ya réseaux sociaux. Nandimi nabima perdant, naboyi kovivre illusion na place ya réalité.
DG Abakal Mahamata Douala, Ron Bimwala, Ronaldo.
Faute na nga, nandimaki okoma ma moitié, pourtant ozwaki nga lokola escalier omata pour atteindre tes objectifs. Oulala, obimisi nga kizengi non.
Sénatrice Anne Bougouge.
Devant la caméra tout est rose, derrière la caméra tout est sombre. En public tokoma ba créateur de contenu, en privé tozo vivre zéro harmonie. Mwa koswana otangelinga nombre d'abonnés, natuna te otangelinga nombre d'admirateurs. Okomi ojure na bacommentaire, mwa obsession ya batag na bajeme, via influence elekisi mungwa na nuance.
Kufungua ibada hii kwa maombi.
To come and
Kanisa nzima tunasimama.
The whole church stand.
Tusimame sote.
Let all stand.
Karibu baba.
Welcome.
Kama mwa moyo wangu ulilia, Yesu akunifukuza. Yesu amelifungo lango nzuri. Oh, Umelifungua Baba lango zuri la mbinguni. Jehova, tunashuka mbele zako siku ya leo kuiweka pamoja. Baba, tunashuka mbele zako. Ibada hii tuimalize na wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi.
We may be seated.
Tunaweza kuketi.
We may be seated.
Tunafika muda mzuri kusikiliza nyimbo za waimbaji.
We've reached a good moment. We're going to listen to the song of singers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tuko na kwaya tatu hapa.
We've got three choirs here.
Tunakomboa wakati.
We're saving time.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawakaribisha Arnako kwa wimbo mmoja,
We ask Anako choir for one song.
kisha Young Worshipper watakuja kwa wimbo mmoja,
Young worshipers will follow with one song.
na kwa mwisho.
Wapongeza siku ya leo, amani ya Bwana Yesu ikae ndani yenu. Sisi kwaya Anako twawapongeza siku ya leo, amani ya Bwana Yesu ikae ndani yenu.
Mikumba aboyaki te malgré mabe na ngai. Yesu amemenga koti moi je bénirai. Elenga ele Yesu elenga ele Yesu. Yesu abangi te nga Lazare lusinda polango Antoinette pour que je m'arrête de sécher. Si j'aimais savoir si moi je le méritais. Azwaki esika na ngai, azwaki esika na ngai. Mokonzaki bakofanda na basali elombe na babebe neti ngai oyo andima bangambo na ngai nyonso tu na pasi to bisango, il est toujours amour. Elenga ele Yesu ezunga ona yango.
Kusanyika kwa heshima kubwa kushuhudia ndoa ya kaka Amani na dada Furaha. Biblia yasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na leo wakubwa kwa wadogo twakusanyika kwa heshima kubwa kushuhudia ndoa ya kaka Amani na dada Furaha.
Ni afadhali kuwa wawili kuliko mtu kuwa peke yake. Ni afadhali kuwa wawili kuliko mtu kuwa peke yake. Na Mungu aliona sio vema kaka Amani awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, msaidizi wa thamani sana, naye ni dada Furaha. Mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake, mifupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake. Ni afadhali kuwa wawili kuliko mtu kuwa peke yake. Ni afadhali kuwa wawili kuliko mtu kuwa peke yake. Na Mungu aliona sio vema kaka Amani awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, msaidizi wa thamani sana, naye ni dada Furaha. Mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake, mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake.
Ndoa ni nini?
Mpango wa Mungu. Wakubwa wadogo waiheshimu ndoa. Ndoa ni agano kati ya mume, mke na Mungu. Ndoa sio mashindano bali safari ya kushirikiana. Ndoa ni ahadi, si michezo ya karateka. Ndoa bora si ile yenye mali bali yenye amani. Ndivyo Biblia inasema. Wakubwa kwa wadogo waiheshimu ndoa. Ndoa ni agano kati ya mume, mke na Mungu. Ndoa sio mashindano bali safari ya kushirikiana. Ndoa ni ahadi, si michezo ya karateka. Ndoa bora si ile yenye mali bali yenye amani. Ndivyo Biblia inasema.
Vijana kwetu. Wapigia vigelegele, vigelegele. Wapigia vigelegele vijana kwetu. Ya kuweza
Bridal to listen to the words
Neno la ndoa hii
of this wedding
na kuingia moja kwa moja
and to enter straight ahead
kwa habari ya kubarikia ndoa hii.
to the news of adorning the marriage.
Kwa hiyo tutamwinua mchungaji kusimama,
Therefore, we're going to uplift the shepherd to stand,
mchungaji wa mahali kuomba
the shepherd of the place, of the local church, to pray for this moment.
kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu.
Mungu muweza wa mambo yote, tunalisante jina lako, maana unaruhusu kipindi hiki kufikia kwa uweza wako.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Libarikiwe jina lako, maana haya ndiyo mapenzi yako kwetu Bwana.
Asante Kristo.
Tunazili mioyo yetu kwako, useme nasi na utujenge kwa siku ya leo.
Asante Mungu mwenye nguvu. Pita kwenye kipindi
Acha utumie mtumishi wako kama chombo ambaye amesimama mbele yako, ni mwanadamu.
kwenda kuibarikia ndoa hii na kusikia maneno yako Bwana,
Sema naye Bwana na umkubali katika huduma hii, yaliyoyagiza yashindwe, neema yako tutawale.
acha tuyafanye yaliyo yako,
Acha kanisa sote tubarikiwe na mapenzi yako mema uyatimilize kwetu mwanzo na hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amen.
Amen. Karibu mchungaji Nisha. Barikiwe.
Welcome the shepherd.
Siwezi mimi peke yangu, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani. Haleluya, lakini nina no music, no music.
Moto ndani yako washa,
Moto wangu, washa moto, washa moto, washa moto.
washa moto ndani.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Today is all about you, Mr. Amani, and your wife.
Leo ni ajili yako ndugu Amani na mke wako mtarajiwa.
There's no much for other people. For that reason, I will apologize to my friend
Hatutazungumzia watu wengine. Ninaomba msamaha kwa rafiki yangu hapa na mke wako.
and your wife to leave them. You can take your seats and sit somewhere else
Mnaweza mkasimama mkakaa pembeni hapa.
and give them this opportunity to be alone.
Wape hii fursa ya kuwa peke yao,
All of them only.
wao wawili tu peke yao.
Saidie mshwara yako, kama bibi yake jasho inatoka atampanguza.
Please, the handkerchief, if the handkerchief as well.
Jasho unaona inatoka utapanguza.
If Amani is sweating, the wife to be will wipe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si mnasema ndio hivyo.
You see that?
Bwana asifiwe. Ninaposoma Biblia,
When I read the Bible,
right from the first book of the Bible,
kuanzia kwa kitabu cha kwanza cha Biblia, which is called Genesis,
ambacho kinaitwa Mwanzo, sura yake ya pili, chapter 2
chapter number 2, verse yake ya 18.
verse 18. Let's hear what the Bible says
Tusikie ile ambayo Biblia inasema.
and read it loud.
Taisoma kwa sauti kuu.
Ndio.
Then the Lord God said,
Bwana Mungu akasema.
it's not good that man should be alone.
Now let go again. Bwana Mungu akafanya nini?
Then the Lord God said, it's not.
Can somebody help me to say this?
Mtu mmoja nisaidie kusema hii.
Bwana Mungu akafanya nini?
What did the Lord God say? Did?
Bwana Mungu akafanya nini?
What did he do?
Can you speak loudly? Bwana Mungu akafanya nini?
What did the Lord do?
Bwana Mungu akasema nini?
What did the Lord God did?
God spoke.
Mungu akasema, akazungumza.
God spoke.
Mungu akazungumza.
And when God speaks, who are you to say no?
Na Mungu anaposema, wewe ni nani kusema hapana?
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama nazungumza na mtu fulani.
If God speaks, who are you to say no?
Kama Mungu anasema, wewe ni nani kusema hapana?
Are you not understanding?
Sijui kama nielewa, sijui.
My brother, they don't understand.
Ndugu yangu hawanisikia, wanielewi vizuri.
If God spoke,
Kama Mungu anatamka,
who are you, brother?
wewe ni nani kaka yangu?
Who are you, sister?
Wewe ni nani dada yangu?
He has
Alisema, Mungu alitamka,
He has spoken. It's only for you to say amen.
wewe kusema tu amina yatosha.
And let me tell you what he said.
Acha nikwambie nini ambalo Mungu ametamka.
Hallelujah.
Amen.
God said, I will live, I will never die.
Mungu alisema nitaishi bali sitokufa.
God says, I can't care.
Mungu alisema sitakufa.
I can't care.
I don't care, sijali.
Yes.
Sijali
Of what other people are going to do.
wale vile ambavyo watu wengine watafanya.
Aman, you are not in competition.
Amani, wewe hauko mashindanisho, hapana.
You are not in a competition.
Wewe hauko mashindanisho, hapana.
I don't know. Even your life, you are not in a competition.
Hata maisha yako hauko mashindanisho, hapana.
Whoever wants to compete with you, tell him I'm not competing.
Nani anataka kushindanisha na wewe? Mwambie hautoshindanisha na mimi.
I am living my life.
Ninaishi maisha yangu.
I am living what God said.
Ninaishi ile ambalo Mungu amesema nitaishi.
God has spoken.
Mungu ametamka
And we are living what he said.
na tunaishi ile ambalo ametamka.
I don't know if you understand.
Sijui kama unanielewa hapo vizuri.
So you are not in a competition.
Sawa, hauko kwenye mashindanisho ndugu yangu.
Some can say, oh, kisi anavala, hangivala vile.
Wamoja watasema how is wearing, he couldn't wear like this.
Who told you is competing with you?
Nani alikwambia kama anashindanisha na wewe?
I don't know if they understand, eh?
Sijui kama wanaelewa.
Pengine wanasema, you she is competing.
Nani alikwambia kama anashindanisha na wewe?
Hayuko kwenye mashindano.
It's not on the competition.
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama nazungumza na mtu.
She is not in competition.
Haiko kwenye mashindano.
She is living a life.
Anaishi maisha.
Anataka kuishi maisha yake.
She wants to live her own life.
Mwache ishi maisha yake.
Let her live her own life.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. My brother, you and your wife, you are not in any competition.
Kaka yangu, wewe na mke wako hamuko kwenye mashindano.
You will live your life.
Mtaishi maisha yenu.
You will live what God wants you to live.
Mtaishi yale ambayo Mungu amependa nyinyi muishi.
The same way God wants you to live, that's how you're going to live.
Jinsi Mungu amependa nyinyi muishi, ndivyo vivyo mtaishi.
Mama, you are not good.
Mama, sio vizuri.
What you are doing is not good.
Lile ambalo alifanya sio lizuri.
What you are doing is not good.
Lile ambalo alifanya sio lizuri.
God says not good.
Mungu akasema sio vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you say amen?
Amen.
Yes.
Yes.
It is not good.
Sio vizuri.
That's what God said.
Hivyo ndivyo Mungu amesema.
What you are doing, no, it is not good.
Lile ambalo alifanya no, sio vizuri.
Complot yenye uko nayo, Mungu anasema is not good.
The plan which you are having against God, Mungu anasema sio vizuri.
Ile tabia yenye uko nayo, Mungu anasema it is not good.
The behavior which you are having, God said is not good.
Ule msuto wenye uko nao, Mungu anasema it is not good.
Those gossip which you have, God, Mungu anasema sio vizuri.
Ile uchokozi uko nayo, Mungu anasema it's not good.
Those vanity which you have, God, Mungu anasema sio vizuri.
Roho mbaya yenye uko nayo, God says it's not good.
That bad heart which you have, Mungu anasema sio vizuri.
But now today, he is saying something else.
Sasa leo anasema kitu kingine.
Let's hear what he's saying.
Tusikie ambalo anasema. It's not good man should be alone.
It is not good. It is not good for a man to be alone.
Sio vizuri mwanamume kuwa peke yake.
Ndio maana tukikuwa na watoto kusha kumala, haiko mzuri kuwa wewe peke.
That's why when you have a grown-up children, it's not good for you to be with them alone.
It is not good to be alone.
Sio vizuri kuwa peke yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not good.
Sio vizuri.
Bangapi masingo wako hapa?
How many singles we have here?
Nyosha mkono, bana kujua kama unyoshi mshitue.
Just lift up your hand. That we know you.
Kama unamjua mshitue.
If you know, I just kick that person.
Bangapi masingo munyoshe mikono waone.
How many singles here? Lift up your hand. Ladies as well.
It is not good for you to be alone.
Sio vizuri wewe kuwa peke yako.
I'm not the one saying this, yeah?
Sio mimi nimezungumza hili.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
It is not good for a man to be alone.
Sio vizuri mume kuwa peke yake.
That's period.
Hiyo ndio mwisho final.
The spoken word of God.
Neno ambalo Mungu amezungumza.
Yes, you can bring reasons.
Unaweza ukaleta reason zako fulani,
You can bring your sababu.
unaweza kuleta sababu vyako fulani,
But God is saying it is not good
lakini Mungu anasema sio vizuri
for you to be alone.
kwako wewe kuwa peke yako wewe.
You have to have a partner.
Lazima uwe na msaidizi.
Like how now he decided.
Kama hivyo Mungu sasa ameamua leo, Imani ameamua leo.
This is how God made it.
Hivi ndivyo Mungu amelifanya.
This is how he has done it.
Hivi ndivyo Mungu alifanya hivi.
But now we continue reading in this verse,
Sasa tunaendelea kusoma katika hii sura,
the same chapter.
sura ile ile ya pili,
Now, if we go to verse 24,
tukienda kwa verse ya 24,
there's something that the Bible says again.
kuna kitu ambacho Biblia inasema pale pia.
And let me tell you something.
Acha nikwambie kitu fulani.
From Genesis to Revelation,
Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo
there is no way
hakuna nafasi
the Bible describes
ambayo Biblia inaonyesha
how we should conduct marriage.
jinsi gani ya kutembea na ndoa zetu.
Jinsi ya kufanya harusi.
How we should do or conduct our marriage.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me very well.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho,
From Genesis to Revelation,
Biblia haituambii
the Bible does not tell us
mkifanya ndoa
when you are doing a marriage,
muvale hii makanzu ya mweupe, muvale makoti, mukuwe na ba mama wa ndoa na baba wa ndoa, mukuwe na ba nani aba ndo nani pale, mukuwe na ba donner.
wear this white, you must wear the suits. You must have a godfather and a godmother. You must have dancers.
Biblia haikutuambia ile part.
The Bible does not tell us that.
Let me be honest.
Wacha tuseme uhakikisho.
No.
Hapana.
It is all about the two of them
Ni kwa wao wenyewe wawili
and their families.
na familia zao.
This is what, if you see in this church,
Ndio maana unapoona katika kanisa hili
they are doing this way, don't blame them.
wanafanya hii mambo kwa njia kama hii, usiwashutumu.
That's how they considered to be doing.
Hivyo ndivyo ameona ni vyema kulifanya.
If you see in another church they are doing this way,
Katika kanisa lingine ukiona wanafanya jingine lingine jambo, usiwalaumu wala kuwahukumu.
don't judge them. That's how they've decided to do it.
Hivyo ndivyo wameamua kufanya.
And sometimes it goes deeper
Na wakati mwingine inakwenda ndani
and it goes spiritual,
na inakwenda kiroho, sababu
because this institution is spiritual.
hii muunganisho ni kiroho.
So most of the time,
Sa wakati mwingine, muda mwingine mwingi, mchungaji mapasta anaweza kaongozwa na Roho Mtakatifu
a pastor can be guided by the Holy Spirit about how to do it.
jinsi ya kulifanya hili jambo.
Don't judge him.
Usihukumu.
I don't know if I'm being understood.
Sijui kama ninaeleweka hapa.
Now,
Sasa
this chapter 2, verse 24.
sura yake ya pili mstari wa 24, Biblia inasema,
The Bible says, kwa hiyo
therefore
mwanamume
the man
ataacha baba yake
shall leave his father and his mother.
na mama yake. Nataka baba ya huyu kijana aje hapa na mama ya huyu kijana waje.
I want the father of this young man to come down here and the mother to come down here as well.
Baba wa huyu kijana na mama wa huyu kijana waje hapa.
Father and the mother of this young man should come in front here.
Sina mashaka tena, Yesu ameniokoa. Sina mashaka tena, Yesu ameniokoa. Mama yuko wapi? Asante.
Thank you.
Biblia inasema
The Bible says,
kijana mwanamume
a man youth
ataacha baba na mama.
will leave his father and the mother.
Baba yako huyo hapa.
This is your father here.
Sio mimi niko nasema. Stand up.
I'm not the one who speaks. Stand up, simama, simama, simama.
Stand up. Stand up. Simama. Mama simama na wewe.
Mother, stand up as well.
Bwana asifiwe. Simama pale kwa wazazi yako kwanza.
Stand here close to your parents a little bit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Close to your parents.
Amani and his father.
Huyu ni Amani na baba yake.
Not me telling Amani,
Sio mimi ambaye namwambia Amani.
but the Bible is telling you today,
Biblia inakwambia leo,
utaacha baba na mama,
you will leave the father and the mother.
unakwenda kuambatana na mke wako.
You go and join together with your wife.
This is a very hard time.
Huu ni muda mgumu sana.
Muda wa kuacha baba na mama.
It's a time of forsaking or leaving the father and the mother.
Marriage za mingi zina fail
So many marriages are failing
kwa sababu mtoto kijana hapendi kuacha baba na mama,
because a youth man doesn't want to leave his father.
anaenda nao mundoa yake.
He went together with them into their marriage.
Siyo maandiko.
Not the scripture.
Biblia inasema utaacha,
The Bible says you will leave.
sio mimi ninasema.
I'm not the one who said.
It's the Bible.
Ni Biblia.
You shall leave your father, your mother.
Utaacha baba yako na mama yako.
Ukienda nao ndoa hautaijenga.
You go together with them. You want to build your marriage.
Can somebody say yes?
Ndio.
My pastor preaches this, but now it's your turn.
Pastor wako. Sasa ni muda wako. Pastor wako.
Baba yangu alikuwa anatuhubiri hii sana.
Or you always preach this.
Leo ni tani yako ya kuachwa na kukubali kuachilia.
Today is your turn for you to be left. And then leave him.
Haleluya.
Say,
Bwana sifiwe. Sasa baba, ninasikia mbaya tu mama yako haiko hapa.
now, Father,
Hii ni yake.
I heard your mother's not here. This goes for her.
Bwana asifiwe. Muniambie kunisaidia kusema njoo habari yake hiyo.
Come and tell me this is the
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aseme hawakutaya mwingine, baba yako
Na mama yako. They say your father
Pashen na mama yako mama mchungaji, utawaacha.
and your mother. You will leave them.
Let's go and tell them bye.
Tuendelee. Waambie bye.
Bye. Show them. Bye. Come, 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 come. Bye. Bye. Come, come, come inside, come inside. Bye. Tell them. Tell them bye-bye. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Utawacha.
You will leave them.
We are leaving them. Let's go.
We are tunawaacha, twende, twende, tuondoke. Tunawaacha.
Utawacha, tell him bye-bye.
Mwambie bye bye.
Give him the microphone to tell bye-bye. Bye-bye. Yes, yes. Let's go. Come here, come here, brother. Come.
Hapo.
The Bible says, utaambatana
Nasema that you'll be together
na mke wako.
with your wife.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Can somebody help me please?
Tunachukua Biblia hii.
Hallelujah. Mama,
I was saying this mother,
wakati mwingine vitu vya ndoa havitembei na programu gisi na kuwaka.
some other time things of marriage. They don't work with the program, the
Vitu vya ndoa ni vitu vya kiroho, na wakati mwingine tunaongozwa na roho kwa kufanya mambo ya ndoa.
marriage things is spiritual thing. And the other time we have been led by the Holy Spirit to do the things of marriage.
Leo neno la Mungu limetuambia siyo vizuri Amani kubaki peke yake.
Today, the word of God is telling us it's not good a man to be alone.
Neno likatuambia chini yake, basi kwa hiyo
And the word is telling us that therefore,
kijana mwanaume, simama pale mama, ataachana na baba yake na mama yake, Na anawaambia kwa heri.
a man youth, will leave his mother, father, and his mother, And he will tell them bye-bye.
Tell them.
Tell them.
Hallelujah. Hallelujah. Hawa wawili
These two,
hata hastahili kuya na mweye kwa hii ndoa.
he must not come together with you.
Najua ulimpenda sana.
I know you loved him so much.
Ulimpenda sana.
You loved him so much.
Lakini wakati umefika wa kutimiza maandiko ya kwamba atakuacha.
But the time has arrived to fulfill the scripture that he will leave you.
But I want to put this clear.
Lakini nataka niliweke hili wazi.
The Bible spoke about leaving.
Biblia inasema anazungumza ajili ya kuacha.
Ilisema utawaacha wazazi, lakini haikusema utawasahau wazazi.
He said you will leave your parents. But then said that you will forget your parents.
I think I'm correct.
Na wazee
The Bible did not say leave and forget.
Biblia haikusema waache na wasahau.
Sijui kama unanielewa mpendwa.
I don't know if you understand me very well.
The Bible says only when it comes to your marriage, when it comes kwa ndoa yako, focus on your wife.
Biblia inasema tu kuja kwenye harusi yako, ndoa yako, to your marriage, wewe tu
Focus on your marriage.
tia mkazo kwenye macho kwenye ndoa yako.
But the Bible did not say forget your parent.
Lakini Biblia haikusema wasahau wazazi wako.
The Bible did not say disrespect your parent.
Biblia inasema usiwaheshimu wazazi wako.
The Bible did not say separate with your parent.
Biblia inasema ujikate pamoja na wazazi wako.
Nafikiri tuko pamoja.
I think we are together.
Ilisema tu ukitaka kujenga ndoa, uache baba yako, uache na mama yako, uambatane na mke wako.
You want to build leave your father, your mother, to join together with your wife.
Lakini haikusema usahau baba yako, usahau mama yako, umchukie mama yako, umchukie baba yako, njoo ambatane na mke wako.
But let's say, forget your father, forget your mother, your mother, your father. Join together with your wife. No.
No, mama, tuko pamoja.
Mama, are we together?
Biblia ilimwambia tu awaache akuje kuambatana na wewe.
The Bible you will only leave them to come and join together with you.
From today ataanza kuishi na wewe.
Kuanzia leo, he will start living with you.
Unachukua ile title ya ule mwenye yuko nyuma yako, muangalie kwanza.
And then you are taking the title of that person who is behind.
Muangalie kwanza.
Look at her.
Huyu.
This person.
This guy will be calling you mama.
Huyu atakuita mama kuanzia leo.
Huyu atakuwa anakuita mama.
This guy will call you mother.
Huyu atakuwa anakuita vyote.
He will call you all the names.
Sijui ingine majina yenye atakuita.
I don't know what kind of name he will call her.
Lakini from today you are his.
Kuanzia leo, wewe,
Unakuwa kitu chake.
you are his things.
Wewe ni mke wake.
You are his wife.
Wewe ni vyote kwake.
You are everything to him.
Maisha yake yanakuja mikononi.
All his life is into your hand.
Kama Mungu anasaidia, labda wewe ndio utafanya miaka mingi ya kuishi naye
If God helps, you might be the one spending so many years
kuliko miaka ambayo alifanya na wazazi wake.
than the years which he spent with his parents.
Mimi nimeshafanya miaka 30 na bibi yangu.
He already spent 30 years with his wife.
Sikufanya miaka 30 na wazazi.
He did not spend 30 years with his parents.
Wazazi walinichunga tu kwa miaka 20.
The parent took care of him only for 20 years.
Juu nilioa nilikuwa na miaka 20.
Because he got married while he was 20 years.
Kwa hiyo wazazi nilikaa nao miaka 20.
Therefore, he only stayed with the parent for 20 years.
Lakini mke wangu nimeshakaa naye miaka 30.
But he already spent 30 years with his wife.
Kuonyesha kwamba ile Biblia imesema utaacha baba na mama, utaambatana na mkeo.
To show you that what the Bible is talking, that you leave your father and your mother, you will join together with your wife.
Hiyo ni kweli.
That's the truth.
Leo hii utaambatana na huyu
Today, you will join together with this person,
na mtaongozana katika safari hadi kifo tu
and you be led together to the until death only should separate you.
kitawatenganisha. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru wazazi, hawa watoto tayari mnamlibere.
Thank you, parents. These children already liberate them.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mnaweza kuketi.
You may be seated.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndugu yangu,
Now, my beloved brother,
huyu
this one,
la Bible n'a pas mentionné
the Bible did not mention
kwenye Adamu aliongea na nyoka,
where Adam spoke with a snake, but a woman,
lakini mwanamke Eva aliongea na nyoka.
Eve, spoke with a snake.
Attention na mwanamke.
Be careful with the woman. She conversed with the snake.
Bwana asifiwe. Mwanamke alisimama akaongea, akapambana naye.
The woman stood up and conversed and met the
Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapo usikaone kamwili kako hivi kadogo.
Don't look at this small body.
Kanaweza kuzungurusha akili.
It can turn around your brain.
Na aka kamwili hapa.
With this small body.
Ndiyo maana Biblia inasema, enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili.
That's what the Bible says. You men live with your wives with your knowledge.
Hapana kijuju cha mwanaume, hapana nguvu,
Stupid men, not a powerful man,
hapana pesa.
not money,
Kwa nini? Kwa akili tu.
knowledge only.
Kaa na mwanamke kwa akili.
Stay with your wife using your knowledge.
Huyu unavyomuona hapa, kaa naye kwa akili.
The way you see her here, live with her by using your knowledge or your wisdom.
Ni viumbe vigumu sana, very powerful, very strong.
They are very difficult creatures. Wenye nguvu, wenye nguvu kabisa.
Ushakaona mwanaume anakuambia seme bale banakuzoea, mimi nitaenda ongea nao.
Have you ever seen a man those people how
We bwana huko naogopa kuongea nao. Bibi yako anakuambia mie ndawafesi, ndabambia, mie ndabambia.
I will tell them. I will tell them.
Janaume kiko naogopa kusema, kinaogopa kufesi wenzao wanaume.
A man is afraid to speak. A man is afraid to speak.
Bibi yake anasimama anamwambia mie ndawafesi.
A woman will say, I will face them.
Kufika hapa
We're going to call the parent of the bride to come here
na kutuhakikisha ikiwa ni haki amemaliza na familia hii
and to tell her the truth if he finished with this family, and to allow her the church to join
na kuturuhusu sisi kanisa tuunganishe mtoto wake na mtoto wa mzee Kashema.
his child together with the child of Reverend Kashema.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninaamini kwamba binti huyu Furaha ni binti ambaye kwa kweli alivyoambatana na mwenzie Amani Kashema, walimaliza kila kitu, hawana hata dosari hata moja ndani yao.
I believe that this is a young girl, Furaha. She the lady, they joined together with Amani Kashema. They finished everything. They've got no wrinkle on their body.
Asije mtu yoyote kusema kwamba anakudai. Mimi bado niko hai na kaka yake yule yuko pale.
No one should come and say that they are owing, they are coming to claim. And the brother is here.
Alimaliza mambo yote toka jana, ambaye angeweza kuzuia ni kaka yake sasa, na wamemalizana.
He finished everything since yesterday. The person who could have stopped with his brother, but they finished together with him.
Kwa hiyo hatuna shida, muwe na amani juu ya hilo.
Therefore, got no problem. Have peace for that. He did finish.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Tunashukuru kwa mzee baba yake ya Furaha,
Thank you, Bride's Furaha's father.
ameamua na kuhakikisha ya kwamba kila kitu kiko sawa.
He had made everything clear that everything is fine.
Kwa hiyo kanisa tunaweza kumpigia baba makofi.
Therefore, we can laugh for us.
Mzee Kashema,
Now we have an elder Kashema.
na wewe pia baba unaweza kufika tena hapa,
Father can come again here.
na wewe pia kutuambia yako mawili matatu kufuatana na yale aliyohakikisha mwenzio.
You to tell us one or two things according to what the Papa they just finished to say.
Ndiyo, tunashukuru Mungu kwa hili
Yes, we thank God for this.
safari tuliyoianza
The journey which you have started
na urafiki ambao tumeuandaa
and the friendship which you have prepared.
tumeukamilisha tangu jana, na tumekubaliana kabisa kwamba tunakuwa jamaa, tunakuwa wandugu, Bahungu pamoja na Bahamba tunakuwa pamoja.
We fulfilled it since yesterday. And we agreed together that we become one family. We become now brothers, the family of Baungu and the family of Bahamba.
Asante sana, amina.
Mbarikiwe sana.
So they accomplished everything yesterday.
Na mbele ya kanisa
And in front of the church,
tumhakikishie baba hili kwamba tuliongeaga na mtoto wakati mtoto alikuja kuniambia na rafiki,
we just want to let the father this to know this, that we spoke with the child. When the child came to tell him that he has a friend, and he called the child, the girl, do you love my child?
nikamuita mtoto, umependa mtoto wangu? Akasema ndiyo.
And she says yes.
Nikamwambia na mie ninakupenda na nitakulea kama vile nimelea mtoto wangu.
And I told her, I too love you, and I will take care of you the same way I took care of my own child.
Kwa hiyo karibu mnyumba ya Bahungu na ujisikie kuwa mtoto katika Bahungu.
Therefore, welcome in the house of Baungu and feel like a child.
Tunashukuru sana kwa hili baba amesema kutupa mtoto na tutamlea kwa nguvu za Mungu na neema ya Mungu.
We thank you so very much for this father which you have spoken to Give her the child, and we will take care of her with the power of God and the grace of God.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Amen, amen. Tunafika kipindi kizuri
This is a good moment or a good stage
ambacho tunataka kusikia kiapo cha agano ya ndoa
where we want to hear the swearing of the marriage covenant
kati ya Amani na dada Furaha.
between Amani and the sister Furaha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tutaanza na ndugu yetu Amani.
We start with our brother Amani.
Amani, kabla tujakuombea,
Amani, before we bless you or ordain you,
utakwenda kusaini kiapo hiki mbele za Mungu na mbele ya kanisa,
sign this swearing before the church and before God.
kuhakikisha walio hapa na mke wako
Make sure they are here together with the wife.
ya kwamba umekubali yote toka ndani ya moyo wako.
You have accepted everything from your heart.
Utasoma hivi nyuma yangu.
You will read after me.
Chukua microphone. Kiapo cha ndoa.
The swearing of marriage.
Kiapo cha ndoa.
Mimi Amani Kashema
Mimi Amani Kashema
ninalapa leo mbele ya Mungu.
nalapa leo mbele za Mungu.
Ninaomba order
I want order, please.
wakati tunamaliza, labda ndio unaweza ukafanya fujo.
When we finish this, you can make down some noise.
Now you disturbing us when you make noise.
Hivi unatusumbua kufanya fujo.
Mimi Amani Kashema
Mimi Amani Kashema
ninalapa leo mbele ya Mungu
ninalapa leo mbele za Mungu na mbele za kanisa ya kuwa
na mbele ya kanisa ya kuwa nimekuchukua leo dada Furaha Sulemani kuwa mke wangu wa maisha.
nimekuchukua leo dada Furaha Suleiman kuwa mke wangu wa maisha.
Nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu.
Nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu.
Nitakuvumilia wakati wa shida na wakati wa taabu, kwa mema na kwa mabaya nitakuvumilia hadi kifo tu kitatutenganisha.
Nitakuvumilia wakati wa shida na wakati wa taabu, kwa mema na kwa mabaya. Nitakuvumilia hadi kifo tu kitatutenganisha.
Imefanyika leo
Imefanyika leo hapa Cape Town
hapa Cape Town tariki 19 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025.
tariki 19 mwezi wa 10 mwaka huu 2025.
Bwana harusi utatusaidia kusaini hapo.
Help us to sign there. Maybe later on. There is a pen. Pen, please.
Tuletee hiyo meza.
Nitakwenda kwa dada yangu sasa.
Tafuata nyuma yangu.
You repeat after me.
Kiapo cha ndoa. Sema kwa sauti mama, ni ndoa yako. Kiapo cha ndoa.
Louder.
Kiapo cha ndoa.
Mimi Furaha Sulemani
Mimi Furaha Suleiman
ninalapa leo
ninaapia leo
mbele ya Mungu na mbele ya kanisa
mbele ya Mungu na mbele ya kanisa
ya kuwa
ya kuwa
nimekukubali leo
nimekukubali leo
kaka Amani Kashema
kaka Amani Kashema
kuwa mume wangu wa maisha.
kuwa mume wangu wa maisha.
Ninahakikisha ya kuwa
Ninahakikisha ya kuwa
nitaendelea kukuheshimu
nitaendelea kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Nitakuvumilia wakati wa shida, wakati wa taabu.
Nitakuvumilia wakati wa shida, wakati wa taabu.
Nitakutii kama kichwa cha nyumba,
Nitakutii kama kichwa cha nyumba, tena kwa mema na mabaya.
tena kwa mema na mabaya nitakuvumilia hadi kifo tu
Nitakuvumilia hadi kifo tu kitakapotutenganisha.
kitatutenganisha. Imefanyika leo
Imefanyika leo Cape Town tarehe Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu 2025.
Cape Town tariki 19 19 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Asante mama, unaweza kusaini hii contract.
Nimeziona baraka za Bwana, nimeziona, yeah. Nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona. Yesu wangu mimi, nani mwingine zaidi yako Yesu? Hakuna yeye. Kuinuliwa tena Yesu, kuabudiwa tena Yesu. Yeketereboshata.
Father, we thank you for you are the Lord, you are the Savior, you are the beginning of everything. As we are holding this Bible, bless the ring on top of the Bible, meaning that God, tunakushirikisha kwa mambo yote. Hizi pete zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini upendo ambao utatoka ndani ya hizi pete tumekwenda kuzitakasa. Watakapowekana na kuvikana hizi pete kwenye mikono yao, ni alama ya upendo usiokuwa na mwisho. Uzidi kuwa pamoja nao katika maisha yao, kama walivyokwenda kuambiana ya kwamba kwa mema na mabaya watavumiliana. Mungu uzidi kuwa pamoja nao, na pete hizi zizidi kuleta upendo katika maisha yao ya ndoa. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Amen.
Amen.
Now,
Chukua hapo utakachokifanya.
going to do, utakwenda kumuvika pete mke wako.
You want to put the ring on your wife's finger.
But before you put the ring,
Kabla hujatia pete kwenye kidole chake,
unaweza kumvua kitambaa ili umtazame vizuri.
you can open the veil and make sure she's the one. Open the veil and make sure she is the one. Open the veil and make sure she's the one.
Mlembo from Tanzania. ZTZ. Mlembo huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri sasa Amani utachukua pete
I believe now, Amani, you can take now the ring.
na utamweka kwenye mkono gani?
Which kind of hand?
Mkono gani?
Mkono wa kushoto.
Left hand.
Mkono wa kushoto.
Kidole gani?
Which finger?
Okay. Kuko mwenye ushaka iweka.
Kidole cha pili. Have you ever put another person?
Ulijua?
How do you know?
Nimefunzwa.
Umefunzwa. Asante, Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi fanya kama ulivyosema.
You now do as you have said.
Kwa kipindi hiki maneno yatakayotoka kwenye kinywa chako
At this moment, the word which will come out of your mouth,
sio maneno imeandikwa na mchungaji yeyote.
they are not the word which has been written by any kind of shepherd.
Ni maneno yatoke ndani ya moyo wako.
These are the words which come out of your heart.
Umwambie ile unajisikia kumwambia.
Tell her what you felt like telling her, or what you feel like telling her.
Na utakapomaliza kuyasema,
And when you finish to say it,
unaweka hiyo pete kwenye kidole chake.
you put the ring on her finger. Lift the hand up. Let everyone witness it.
Lift up Amani. Yes. Everyone will witness. Yeah. You can kneel down if you want.
My love,
Mpenzi wangu.
my queen, mpenzi wangu.
Silence, silence, silence. Listen to the words, please.
Siku ya leo ni siku special
Today the special day
ambayo tuliitarajia kwa muda mrefu.
which we have been waiting for a long time.
Tulianza mahusiano tangu 2022.
We start our conversation since 2022.
Haikukuwa rahisi.
It wasn't easy.
The journey was hard indeed.
Safari ilikuwa ngumu kabisa.
Lakini pamoja na Mungu tumefika mwisho.
But together with God, we have reached at the end.
Na siku ya leo naweka hii
And today, I'm putting this ring
ahadi kwamba nitakupenda,
as said that I will live, I will love you.
nitakuheshimisha,
I will make you respected.
nitakuchunga
I will take care of you
hadi mwisho wa maisha yetu, hadi kifo tu kitutenganishe.
until the end of our life. Only death should separate us.
Pete hii na kuvika ni alama ya upendo ambao hauna na mwisho.
This ring I'm putting on your finger, it's a sign of love, unending love.
Kwa hiyo kifo tu kitutenganishe.
Therefore, all death should separate us.
Bila kuambiwa na mtu yoyote.
I have chosen without being told by anybody.
Najua ni mengi tumepitia.
I know there are so many things we went through.
Acha leo nikupe ahadi ya maisha yangu.
Let me give you the promise of my life today.
Nitakupenda kila siku ya maisha yangu.
I will love you every days of my life.
Na nitakuheshimu na kukutii na kukuheshimisha.
And I will respect you and obey you and I will make you respected.
Nakupenda sana.
I'm happy.
Asante.
Thank you. I love you so much.
Asante sana, tunashukuru.
Thank you very much. These rings which they put together on their fingers.
Tutamuuliza ndugu yetu Amani Kashema
Ask our beloved Amani Kashema.
ikiwa unayakubali haya ambayo ameyasema dada Furaha, tafadhali sema ndio.
If you have accepted this what Sister Furaha said, say yes, please.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Asante sana, tunashukuru. Tunaweza kupiga makofi kwa hawa watoto wetu wawili.
Clap your hands, clap your hands. Rejoicing first. Hallelujah.
Tunafika sasa muda mzuri wa kubarikia ndoa.
It's another good time to pray for this marriage.
Tunataka kuwabarikia
Bless it or adorn it.
na kuwaweka katika mikono ya Mungu.
We want to pray for them and put them into God's hand.
Sijui kama mama mngetusaidia na kikwembe
I don't know if mothers should help us with their wrap around, or we should go up there.
ama tutaenda pale juu.
We don't know.
Basi tunapanda hapa juu.
We go there straight.
La Yesu Kristo, tunashukuru Mungu maana unatusikia. Tunawaunganisha leo na unasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Leo hii Bwana tunawaunganisha wote wawili kwa jina lako Baba. Tunaomba hivi na kutangaza ya kwamba tangu leo wanakuwa mume na mke katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Tutafanya hivi, subiri, nitakusimamisha na wewe pia utamsimamisha mke wako, maana kuanzia leo anakuwa chini ya madaraka yako.
We want to do this. You to help your wife to stand up. From now on, she is under you, under your authority. You can now lift her up.
Asante, tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mambo mengine ambayo tunafanya kama jinsi nilisema, utaratibu wa kufanya mambo ya ndoa
The other things we always do, as I said, there is strategy of doing the things of marriage.
haiandikwi Biblia, mnapaswa kufanya hivi, mnapaswa kufanya hivi.
It's not written in the Bible, you must do this.
Mupende mfanye bize, mupende msifanye,
You can do the kiss or not.
ça ne change rien.
It doesn't change anything.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii tabia.
Ya kupana mabize na kufanya nini
This behavior of kissing,
ni vyetu vya kibinadamu,
it's for us human beings.
haviko vya kiroho.
It's not spiritual.
Na kule kwenye wako wanaenda kule ku garden,
And the way they go to the garden,
wakipenda wapane mabize ni vyao, vinawaangalia vituhusu.
if they want, they can give them kisses for them.
Bwana asifiwe sana. Lakini hapa programu ya kanisa hii,
Here in the program of this church,
kanisa hii haikuwa kidakoro na kupana mabize.
this church does not allow the kissing.
And don't ask why.
Na usiulize kwa nini.
It's not your business.
Si biashara yako.
Sijui kama niko wazi.
I don't know if
Don't ask why.
I'm open.
The answer is not your business.
Usiulize kwa nini, jibu sio biashara yako.
And furthermore, mind your own business.
Na kuendelea, wewe angalia biashara yako.
Sijui kama naongea na watu jamani.
Sijui kama wewe angalia biashara yako.
Mind your own business. So kwa hiyo we are ready to sign now.
Therefore, tupo tayari.
Wakati wa njaa umekuwa shibe kwangu, Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia, yeah, nitakusifu, yeah, nitakuimbia, Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia, yeah, nitakusifu, Baba nitakuimbia, Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia.
Jina lako siku ya leo.
Letu la CEPAC
We help to give the certificates on the behalf of our CEPAC Church
kwa hawa watoto wetu ambao tumekwenda kuwabarikia siku ya leo.
to this our new couple.
Karibu.
You're welcome.
Mwache tupane certificate.
Let us give the certificate.
Ndugu Amani, hii
Amani,
unaiona jinsi iko sura yako na sura ya mkeo.
you saw where your wife and yourself pictures are there.
Na kanisa iko registered kwa serikali,
The church is registered with the government.
sio certificate ya kwenda kuomba kazi,
It's not a certificate for you to go and apply for a job with,
bali ni certificate kwamba wewe na mama mko mtu mmoja.
but a certificate to show that you're becoming one person.
Hata mbarikiwe mnazaa, hii inafanya kazi kwenye Home Affairs,
Even if you get birth, this can work at the Home Affairs.
hata kwenye UNHCR wanaichukuaka.
Either at UNHCR, they use this.
Mchunge hayo sana.
Take care of it. Take care of it indeed.
Hallelujah.
Haleluya. Nafikiri tunafika mwisho.
I think we reach at the end.
Tutamwalika msimamizi
We're going to call the moderator
kutukonduire tena kwa programu ambayo itakayofuatia.
to help us on the other program which we
Mungu awabariki.
May God bless you.
Na
Amen, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo amekwisha kuifanya.
We thank our Lord for the work that He has done already.
Kwa sasa hawa ni mume na mke kabisa,
So now they've been joined, now they are husband and wife.
halali mbele za Mungu na mbele za mashahidi wengi.
It's indeed acknowledged before the Lord and before the world.
Kwa hiyo kama ulikuwa na michezo michezo na Amani, wewe kabinti koma,
Now, if you had the kind of jokes with Amani, you young lady, you must be careful now.
ameoa tayari.
He is married, newly wedded.
Delete number.
Now you should delete his number out of your phone.
Amen, amen.
Amen.
Kama ulikuwa unaangalia huyu Sulemani, huyu dada aseme
If you were looking at this young lady, Sister Suleiman, now you must be careful.
koma, tayari Amani iko hapa juu yake.
She is newly wedded, someone's wife.
Sahau, heshima kabisa.
Forget, respect, honor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi muda unakimbia.
Now the time is going fast.
Utukufu kwa Mungu. David Kashema
Welcome our shepherd, David Kashema, to bless the congregation.
kufika kubariki mkutano. Karibu.
Utembee na kila mmoja, utangulie pito za miguu yetu, nuru ya wokovu tumulikie mahali tutakwenda huko na huko. Bwana uwe nasi katika mambo yote. Tunatangaza pendo lako na neema ya Mungu Baba na pendo la Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.